Timu yako pamoja na Simba leo hii, kitu gani ambacho amekiongeza katika maisha yako hasa?
Performance ya Simba ni bora, ila sisi kwa leo tulikuja tumejiandaa kuwa bora zaidi. Tumefanikiwa kupata alama moja dhidi ya Simba. Simba ni timu bora.
Kipa, unapokuwa unakwenda kucheza mechi kubwa kama hizi, mechi kama unacheza na Simba, moja kati ya timu bora kabisa katika ligi, huwa mnajiandaa kwa kiasi gani?
Simba ni timu bora, lazima ujiandae kama unakwenda kucheza na Simba. Na mimi nimejiandaa kama nacheza na Simba. Ndio nilichokiona kwa leo.
Umefanya kazi kubwa leo na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya kazi nzuri sana leo hii. Unazungumziaje mchezo na performance yako kwa ujumla?
Kwanza niombe Mungu niendelee kuwa bora hivi na hivi, kwa sababu naona nimefanya mara nyingi. Mwaka jana clean sheet 14, timu ya taifa sikuwemo, sasa hivi nazo 9. Leo nimekosa kidogo, ndio napata ya 10. National team simu, sijui vigezo gani vinatumika.
Unafikiri kwamba kuna wakati mwingine pia unafanyiwa vitu ambavyo sio fair yani?
Na siwezi kusema hivyo kwa sababu sijui vigezo vya mwalimu.
Lakini pia penati pale tumeona umeifuta. Ulikuwa unawaza nini? Hebu tupitishe kidogo kitu ambacho ulikuwa unakiwaza wakati penati ile ilikuwa inapigwa.
Niliangalia mechi ya FC Vita Kongo nikaona alichokifanya.
Je, kuna kitu kiliongezeka baada ya kumtolea Mugalu penalty?
Confidence lazima iwe juu. Yule ni professional.
Baada ya kuwa pungufu kutolewa mchezaji wenu, mliwaza nini na mlikuwa mnazungumza nini kama wachezaji?
Ndio maana mimi ni golikipa nikaongeza kitu cha ziada ili nisaidie timu kupata hata alama moja.
Mchezaji gani ambaye alikupa wakati mgumu katika mchezo wa leo? Upande wa Simba.
Upande wa Simba.
Yes.
Safu yote ya washambuliaji ya Simba ni bora. Yote ni bora. Ila kwetu nimeumizwa na wale wachezaji wawili, kwangu ni bora zaidi waliotoka.
Oh yeah.
Shukrani.
Haya, asante.